Sisi, asante sana ndugu mtangazaji, sisi kweli gharama watu wanasema ni kubwa, lakini na sisi hicho kilio tumekichukua. Sasa hivi tumesema tunakuja na teknolojia ya kurahisisha ujenzi kwa tunatumia tunnel forming, tuweze kujenga zitengeneza zile ukuta chini, tuweze tu kujenga kuzisimamisha. Lakini kilio kikubwa ambacho na sisi tunaomba serikali ni nyumba kama hii. Tulivyojenga, tulivyonunua vifaa vya ujenzi huu, tumelipa VAT. Na tulipomuuzia mteja huyu tena amelipa VAT. Kwa hiyo kuna VAT wakati unasema VAT input wakati wa ujenzi na VAT output wakati wa kuuza nyumba. Tulikuwa tunasema basi serikali tusaidie nyumba ambazo zina chini ya milioni 44 zisitozwe VAT output. Na kilio chetu kimesikika kwa serikali, nadhani wametangaza sasa nyumba za kuanzia chini ya milioni 40 hazitakuwa na VAT. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tena waendelee kutufikiria wakiondoa hiyo VAT peke yake. Kwa mfano hapa nyumba hii inauzwa milioni 91 na VAT exclusive. Ikiwa haina VAT si kama milioni 70 tu. Si unaona kama mwananchi anapata nafuu. Kwa hiyo tuendelee kuiomba serikali yetu, najua serikali yetu ni sikivu, itatusikiliza, na tunatengeneza viwanda vyetu wenyewe, tuzalishe vitu vyetu wenyewe, na tuendelee serikali kuturuhusu tununue viwandani bulk purchase, ili lengo lenyewe nyumba hii iendelee kushuka chini kwa ajili ya manufaa ya mlaji wetu ambaye ni mimi. Soko la Kariakoo, ndugu mtangazaji, liliungua. Ngoja tunajua, na serikali imesema lijengwe upya, iliundwa kamati na sisi tukachaguliwa kuwa ndio wachoraji wa lile soko na kulisimamia. Kwa hiyo sisi tunamsimamia mkandarasi pale anaitwa Esteem Construction, na lile jengo tumelichora kama lilivyokuwa lile la zamani. Kwa hiyo lile mwendelezo ule mpya unafanana na ule wa zamani na linaenda vizuri, na ifikapo mwaka kesho Januari tutakuwa tumelimaliza.
Labda mmeweka mikakati gani kuhakikisha mnajenga nyumba nyingi na mna meet mahitaji ya wateja?
Kama nilivyosema, sasa tunakuja na teknolojia rahisi ambayo inaweza kujenga nyumba nyingi kwa wakati mmoja. Kwa mfano nimesema tunnel forming, unatengeneza ukuta chini tu, unausimamisha, unaufunga na bolti, siku 3 4 nyumba ubia. Ni kwamba sasa hivi kama tulitoa mfano pale, kwa mfano pale Morocco. Morocco ilikuwa na nyumba tatu. Labda kila nyumba ilikuwa inapata 300,000. Sawa. Kwa hiyo tumebomoa zile nyumba tukajenga nyumba ambayo yale majengo yote yamesimama kwenye msingi wenye mita za mraba 110,000. Unaona? Na fedha unazozipata pale mwenyewe mmeziona, mnaweza kuziona. Sasa Kariakoo tumekuja na wabia, yani watu wenye kuja kushirikiana na National Housing kufanya ujenzi wa nyumba za biashara na majengo ya makazi. Kwa hiyo sasa kile kiwanja kilicho kidogo pale Kariakoo tutakivunja, tutajenga majengo ya kisasa yanayoenda juu. Kwa hiyo kunakuwa na chini ni biashara na juu ni makazi. Kwa hiyo watu wa makazi watapata na watu wa biashara watapata na wananchi wengi walivyo watapata, kwa sababu unaona pale kulikuwa na watu 340, lakini sasa watakuja kupata 2010. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa kwa nchi yetu.